Bana, moja kati ya vitu ambavyo nimebahatika kukutana navyo jioni hii baada ya mchezo kumalizika ni nimekutana na mzee wa Saluti, lakini mzee wa Saluti hayuko peke yake, yuko na mdogo wake na semaji bwana, semaji la CAF Ahmed Ali, mashine ya kuongea saizi ina chaji bado haijafika.
Fresh kwema?
Kwema, mambo vipi?
Da, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Lakini bwana, mmefanana ndugu yangu.
Da.
Damu haiongopi.
Ya, kabisa kabisa.
Wewe unaitwa nani? Maana kujitambulisha nako ndo utamaduni wetu kwanza sisi.
Sawa, mimi naitwa Muktari Ali.
Ah, Muktari Ali.
Naam.
Yule Ahmed Ali?
Mimi Muktari Ali.
Sawa, ulikuja leo ni kuja kutoa sapoti, lakini pia naona wewe pia ni mnyama.
Ah, kabisa kabisa. Familia nzima mnyama.
Hem, tuambie kwanza kidogo kwa namna ulivyotazama mchezo.
Ah, mchezo mzuri, watu wameperform, sawa. Na uzuri zaidi tumeshinda. Yaani hicho ndo cha kushukuru Mungu. Maana tumetoka manyumbani, watu wameacha kazi zao, wameacha maofisi yao, wamekuja kusupport Simba na uzuri imetupa furaha. Hicho ndio kitu ambacho tunashukuru Mungu sana sana sana. Kuondoka kwanza nyumbani, unaondoka kwanza unatamba, unajua ile? Au uongo bwana mzee? Unaondoka nyumbani unatamba. Hilo ni jambo la kushukuru sana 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 sana.
Umeridhishwa na performance ya timu?
Vibaya vibaya mno.
Kwa nini?
Vitu vinaonesha pale kwa sababu ule ni mpira wa wazi. Sio kama unachezwa chumbani, ule unachezwa uwanjani kila mtu anaona. Kwa nini nisilizishwe na wachezaji wangu bwana?
Nani ambaye au tuzungumzie kwamba kipi ambacho kimekufurahisha sana?
Kwanza golikipa wangu. Hatari yule, yule ni spider. Yaani wewe si tumuite spider gani? Si spider wa Bongo, ana balaa. Wewe umeona ile penalty lakini? Penalty umeona? Au kuwepo uwanjani? Ile penalty umeona alivyodaka?
Umewacha watu hoi vibaya mno.
Yule mtu ana balaa ndugu yangu. Yule mtu tukisema man of the match tunampa yule. Kwa Save.
Pin.
Amesave vibaya sana ndugu yangu. Yaani hata kwa haraka haraka yale. Yule kasave bwana, kajitahidi. Yule mtu ana balaa, ana moto. Yule
Ni sawa na yule wa upande wa pili, kwa maana nyinyi mko mapacha wa Kariakoo.
Hayo mengine sitaki kuyazungumzia. Mimi namzungumzia kipa wangu. Na leo jinsi alivyoperform kwa kweli amenifurahisha kwa upande wangu mimi.
Sasa ndio maana nikasema ni kama Diarra.
Tukisema Diarra, huyu atazungumziwa na watu wanaomjua Diarra. Mimi simfahamu, nafahamu kwa jina. So, kwa siwezi kuzungumzia kipaji cha mtu ambayo simfuatilii. Na umfuatilia anaweza nikakuelezea kama hivyo.
Umfahamu Diarra.
Kumfahamu namfahamu kwa jina, so, lakini kwa ile performance yake kwa sababu simfuatilii, sawa, lakini huyu wa kwetu namfuatilia.
Bana, mchezo umemalizika lakini kungekuwa na magoli mengi sana, hata matatu. Shida ilikuwa nini? Kwa namna wewe ulivyoona kwanza, kwa namna ambavyo kwa uzoefu wako wewe kwa kutazama mpira.
Najua mpira kwanza, mpira una option tatu, sawa? Una kufunga, kufungwa, sare. Sisi tunachoshukuru tumefunga. Iwe moja ni pointi 3. Iwe tungefunga mbili zinakuja pointi 3. Kwa hiyo sisi tunachoshukuru tumefunga. Hayo mengine tungefunga 10, 30, kikubwa tumefunga, watu tunaondoka nyumbani na furaha. Hicho ndo tunachoshukuru.
Umewatazama lakini FC Bravos.
Nimewatazama, wako vizuri, wamejitahidi, lakini na sisi tumejitahidi, ndio maana tumepata kile tulicho deserve kukipata.
Kwa hiyo wewe unawaambia nini sasa wana Simba?
Tukisema tunawaambia nini? Kwanza Simba ya moto, tunashukuru kwa kiasi kikubwa leo kilichotufanyia, si unaelewa, kwa sababu watu wengi walivunjika moyo. Sawa, kiharaka haraka watu wengi walikuwa wanaizungumzia Simba kwa tofauti, lakini nahisi kwa sasa hivi back to back zinazoonekana kwa kweli Simba sasa hivi ni ya moto. Kwa hiyo ni watu waendelee kuisupport timu yetu, tusikate tamaa. Kama tunahitajika uwanjani tuje, kwa sababu sisi ni wachezaji watatu wakitoka wachezaji wenyewe. Kwa hiyo tunapokuwa tunasherehekea tunakuwa tunawapa morali wachezaji wetu. Kwa hiyo tusikate tamaa mapema.